TV leo tunao maharusi kabisa wapya. Kama unavyoona anafurahi kabisa, bwana harusi anafurahi kabisa. Siku ya leo amefunga ndoa mpya. Atakwenda kuambia mawili matatu, anajisikiaje siku ya leo kuwa na mke wake ambaye alimtaraji kwa siku nyingi na leo hii ameweza kufunga pingu za maisha. Tutakwenda kumsikia bwana harusi. Bwana harusi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri, ni jambo la baraka.
Bwana harusi, nikuulize, leo umefanya jambo la tofauti kabisa, hatujazoea kuona harusi kama hii. Ni nini hasa msukumo wako uliokufanya uandae harusi ambayo hukutaka kuhangaisha wanakamati? Imekuwaje rafiki yangu?
Nilifanya hivyo kwa sababu moja, mfuko wangu kwanza ulikuwa vizuri. Alafu pili, niliona nisiwabebeshe watu mzigo mkubwa wakati kitu kinawezekana kufanya tu kiurahisi na kutimiza lile agizo ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu ameliagiza na sisi watu wake tuweze kuelekeza, kulitekeleza.
Na kwa habari ya harusi hii, sisi tunamtukuza Mungu kwa sababu sijui yawezekana imewahi tokea sehemu nyingine, lakini ukiangalia huko milangoni hakukuwa na walinzi wa kukuuliza kadi, hawakuwepo kwamba bwana umechanga kiasi gani, sijui hakuna. Ilikuwa ni wholesale na watu wanaingia. Na harusi hii haikuwa na kamati. Haina kamati wala haina vikao. Yaani vikao vyetu ilikuwa tu mimi na mke wangu, na nampigia mtu tu rafiki, bwana mwenzio na jambo hili na jambo hili. Damu mwenyewe bwana harusi hakujua na sikutaka kumwambia. Hakujua kabisa. Yeye alijua tu kwamba akiombewa hapa ya maombi anapanda daladala anarudi na mke wake nyumbani.
Tumezoea harusi kubwa, yaani tumezoea harusi kubwa, maandalizi makubwa, lakini yeye jinsi ambavyo anasema ya kwamba hakutaka kuwasumbua watu. Yeye alichokuwa anahitaji ni kupata mke, halali na apate udhibitisho kutoka kwa mchungaji au apate kibali kutoka kwa mchungaji. Hakutaka kuandaa mambo makubwa. Imekuwa ni tofauti na vijana wengine ambao akitaka harusi anakuwa na mambo makubwa. Na pia tunamshangaa bibi harusi, si kawaida. Bibi harusi huwa anataka mambo makubwa, lakini yeye pamoja na mume wake wamekubaliana kuwa na harusi rahisi lakini yenye utukufu wa Mungu. Hebu tuongee kidogo na bibi harusi tumsikie na yeye ni kwa nini ameridhia wafunge harusi simple lakini yenye utukufu wa Mungu. Bibi harusi, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri, najisikia furaha kama Mungu nimemwona katika harusi yangu.
Mara unajisikiaje kwanza kuona huyu bwana harusi hapa ubavuni mwako?
Najisikia furaha sana.
Jamani, bibi harusi anacheka na furahi sana kuwa na huyu mwanaume ambaye alitamani sana Mungu awaunganishe kwa haraka sana, ndio maana hawakuwa na maandalizi marefu. Nikuulize, mabinti wengi huwa wanapenda kuwa na harusi kubwa. Wewe imekuwaje umechagua harusi ya ambayo sio gharama kubwa?
Mimi namshukuru Mungu, yani nikamwambia Mungu tunafanya hivi lakini mwenyewe Mungu tainua watu. Mungu, nashukuru Mungu kwa kweli ametubariki mpaka hapa tumefikia.
Bwana harusi, leo unaitwa Mr. Unamwambiaje mke wako ambaye yuko ubavuni kwako?
Sina cha kuambia zaidi ya kusema tunampenda na nitaendelea kumpenda, naye anipende, anitunze na kama na roho ya kumtunza.
Jamani, anasema kwamba bibi harusi amtunze, na ninaamini kabisa kwa sababu amempenda kwa moyo wake wote atamtunza. Wako wanaokutazama, wako vijana wengi ambao hawajaoa wanakutazama, na wengine wanaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu mfuko wake haujakaa vizuri, kama jinsi ulivyosema kwamba mfuko wako ulikuwa hujakaa vizuri. Unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu wafanye kitu ambacho kinaendana na uwezo wao, yaani kinaendana na kipato chao. Wasitaki vitu vya juu wakati kipato chao ni cha chini zaidi. Yaani ndio hivyo ushauri wangu, kwa sababu hata mchungaji mwenyewe kiongozi amesema kwamba kwa sio lazima ufanye harusi kubwa, kwa hata ile ya kununua soda katika zama ambazo kaita watu mashahidi ukafanya, lakini leo pia vijana sisi tuepukane na hiyo dhambi ya zina, tamaa tamaa, na maana tunaamua kuoa, na nawashauri wa vijana zangu hawezi kuoa kwa hii harusi ambayo ya simba ambayo nimeifanya mimi, na sio hii harusi ya gharama zaidi ambayo wanakaa muda mrefu alafu hawatimizi malengo yao.
Jamani, hiyo ni bwana harusi anasema kwamba vijana msiogope kuoa, inawezekana kabisa. Shida ni kwamba tunatafuta mambo makubwa. Bibi harusi, na amefanya jambo la tofauti. Unawaambiaje mabinti ambao bado na wao wana mambo makubwa, anawaza harusi kubwa, Anafanya mambo makubwa ambayo yanamsababisha achelewe kuolewa. Unawashauri nini kupitia harusi yako ya leo?
Mimi nawashauri mabinti wengi waache tamaa. Mume ni mume tu kutoka kwa Mungu. Kama mume uwezo wake mdogo akubaliane na hivyo hivyo. Tafuta mume uwezo wake mkubwa utapata.
Uchumba wenu umechukua muda gani?
Mwezi mmoja tu.
Jamani, uchumba wewe umechukua mwezi mmoja. Imekuwaje umechukua muda mfupi namna hii?
Sisi tunataka Mungu atuepushe dhambi ya zinaa kwa kweli. Itatupeleka jehanamu, maana hujui kesho yako.
Okay, huyu bwana harusi anaishi wapi?
Anaishi Kitabata Kinyerezi.
Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kinyerezi huko.
Ni mshirika wa kanisa gani?
Wa TAG Bonyokwa.
TAG Bonyokwa. Alikuja kanisani kwako au mlikutana njiani?
Alikuja kanisani kwangu.
Alikuja kufanya nini? Maana alikuwa kufahamu.
Anakuja kuabudu.
Jamani, huyu jamaa alikwenda kuabudu akakutana na muujiza. Kwa hiyo huyu ni bwana harusi. Bwana harusi, haya anayoongea ni sahihi au kuna sehemu nyingine mlikutana nje ya kanisani?
Hapana, nayo ni ya sahihi 100% kabisa. Kwa mimi nilienda kanisani kwao, kwenda kwenye mkesha siku ya kwanza, nikaenda tena siku ya Jumatano, nikaenda siku ya Jumapili, nikaona ucheshi wake na ukarimu wake, nikamfuata kama baba, naomba tuwe marafiki. Basi na ndipo ulianzia marafiki marafiki mpaka nikaja kumwambia bwana, mimi nataka nikuoe.
Jamani, ndivyo ilivyokuwa. Lakini hapa pembeni wako ma best man au wako wasimamizi ambao nao ni wakongwe, ni wakongwe, wamejisikia vizuri kusimamia ndoa hii. Tunaye Matron. Matron, habari za leo?
Nzuri.
Unajisikiaje kusimamia ndoa ya muujiza au ndoa tofauti kabisa na harusi zingine?
Mimi najisikia vizuri sana yani.
Hii ni harusi yako ya ngapi kusimamia?
Harusi yangu ya kwanza.
Jamani, huyu ni harusi yake ya kwanza. Lakini pamoja na kwamba ni harusi yake ya kwanza, anaweza ndoa yako ni muda gani?
Ina miaka kama 8.
Jamani, huyu msimamizi wa leo si kwamba ni mchanga, ana miaka 8 katika ndoa yake. Kwa hiyo wana kitu cha kujifunza hawa ambao siku ya leo wamesimamia ndoa yao. Habari za leo?
Safi, habari za kazi.
Ni nzuri. Unajisikiaje kusimamia harusi ya leo?
Namshukuru Mungu, nimejisikia furaha sana. Yaani nimejisikia yaani ni utukufu wa Mungu, harusi ambayo ni mkubwa, alafu yenye utukufu wa Mungu, yaani tumesimamia harusi yenye utukufu wa Mungu.
Una neno gani la kumjenga huyu bwana harusi wa leo pamoja na bibi harusi ambao sasa ni watoto wako wa kuwazaa kiroho?
Kweli ninachotaka kuwashauri kwamba ni kweli katika maisha ya ndoa ni kweli ni vitu vinatakiwa tuvumiliane pamoja na kipato, kutokana na vipato vyetu vichache, lakini tukimtukuza Mungu, tukimtanguliza Mungu katika ndoa zetu, amtangulize Mungu katika ndoa yake, kusema kweli atauona utukufu wa Mungu. Kama mimi nilivyotoka nimefunga ndoa na miaka 8, lakini namshukuru Mungu tunauona utukufu wa Mungu mpaka hivi leo.
Jamani, hayo ni maneno machache ya patron ambaye amemsimamia harusi, bwana harusi wa leo na bibi harusi wa leo, ya kwamba katika ndoa yao kweli kipato chao ni kidogo, lakini ukimtumainia Mungu yote yanawezekana. Endelea kutazama NY TV. Asante.